John Wanyama akiwa kaunti nambari 27, ambapo anatuambia viongozi wa muungano wa wafanyakazi na wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi huko Uasin Gishu wamewafuta baadhi ya wahadhiri hao kwa kuendelea na mgomo. Wakiongea na runinga ya Citizen, viongozi hao wameapa kuwa kamwe hawatatishika na wataendelea na mgomo huo hadi matakwa yao yatakapotekelezwa. John Wanyama ana taarifa kamili.
Naam, asante sana. Bado tumekita kambi katika chuo kikuu cha Moi. Wafanyikazi pamoja na wahadhiri wa chuo hiki bado wanaendelea na mgomo wao, na wanasema kwamba hii leo watafanya maandamano kupinga yale ambayo pengine usimamizi wa chuo hicho umeweza kufanya, kuwapa barua ya kuwasimamisha kazi viongozi ambao wanasimamia wafanyikazi hawa. Wako hapa baadhi yao, tuzungumze nao. Pengine ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani? Wewe unafanya nini katika chuo kikuu hiki cha Moi? Mko hapa mgomo bado mnaendelea nao.
My name is Jeremiah Silvanus Ojoki Nyabuta. I'm Deputy Chapter Secretary of UASU, Moi University Chapter. As you can see, we are gathered here, not for the first time, but perhaps for the 79th day since this strike started. And we don't see it ending any soon because there would seem to be an attempt not to engage us over matters to do with how we can get back to work.
7 years ago tulipotoka nje kulalamikia mambo haya, tukaambiwa itasuluhishwa. Tukakuwa watu wa kuelewa na tukakaa si mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka sasa mwaka wa saba bado tuko katika changamoto ambayo sasa imeingia kwa ukubwa sana, kwamba imetuuma. Yale yote ambayo imekatwa kwa miaka hizo zote hazijapelekwa kwa taasisi ambayo inatakana ipelekwe.
Yaani ni kama tumejulikana kama wale watu wenye hatuwezi tukalipa loan. And it is not because of us, it is because our employer has not remitted those loans for the last 7 years.
Hivyo basi ni vuta ni kuvute, kila mwamba ngoma anavuta kwake. Tutajua ni yapi ambayo yatakuwa yanatokea na iwapo swala hili litasuluhishwa hivi karibuni au la. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.